Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Shugo. Njoo hapa.
Kama timu ndio hii, kama timu ndio hii.
Unawasha. Njoo kae hapa basi. Njoo kae hapa. Hapa hivi.
Ndio ilikuwa hivyo na unaona tumecheza vizuri first half, tumeingia na mfumo wa 4-2-3-1 kwa Mukwala kuwa mchezaji mshambuliaji wa mwisho mbele, nyuma yake akiwa Jean Charles Ahoua, kushoto Kibisawala. Tumecheza vizuri, tumeprocess vizuri first half, na ndio maana unaona tumetengeneza nafasi tatu, tumeshindwa kuzitumia vyema. Second half tumekuja, Yanga amekuja wamebadilisha pattern kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 wakaenda kwenye mfumo wa 3-3, tumia pattern ya watu watatu kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake Pacome, Max pamoja na Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la juu la ushambuliaji. Ndipo ambapo hatari kuanza kutokea, wakawa na mashambulizi mengi kwenye maeneo ya kukimbia, maana yake maeneo ya flanks ya winga ambapo anahudumu Max Nzengeli pia pamoja na Pacome ni wazuri kwenye kudribble, ni wazuri kwenye overlap, kwenye kupiga chenga na kumiliki mpira, kupeleka mashambulizi mbele na kutumia inner half space. Mashambulio moja wametengeneza wakapata goli ambalo wameweza kuliongoza na imedumu mpaka wameweza.
We, nimemuona huyo hapa. Nimemuona. Nishikie simu, nishikie simu, shika simu. Nimemuona, nimekuona, nimekubebea jezi.
Askari, askari,
Nimekubebea jezi. Hapana, huna haki ya kuongea.
askari.
Siku ya juzi kupitia hawa hawa. Siku ya juzi ulisema siwezi kufungwa na huwezi kufungwa na Yanga. Leo umepigika.
Vaa jezi.
Huna cha kuongea. Na ni mara sita mfululizo.
Vaa jezi hiyo.
Inaonekana umekuwa sugu na usugu wako unatupa tishio. Tunataka tuwaambie serikali.
Dokta, vaa jezi.
Sikiliza, tunataka kuwaambia serikali kuanzia leo wawachunge washabiki wa Simba, wanaweza kuwa majambazi sugu huko mitaani, maana kwa usugu wanaomuonesha kufungwa mara sita mfululizo.
Vaa jezi hiyo.
Basi kwa heshima yako
Sasa jezi vaa jezi, vaa jezi, vaa jezi.
Vaa jezi.
Mimi nakupa hongera jezi Amo bwana, mo.
Tunagombana. Vaa jezi, vaa jezi, vaa jezi. Dr. Mo, nakuheshimu, vaa jezi.
Hongera sana. Hongera sana.
Uliniambia utavaa jezi.
Leo
Uliniambia utavaa jezi. Dr. Mo, uliniambia utavaa jezi.
Umeshinda, mlikuwa bora leo. Bora kikosi chenu imeamua matokeo leo.
Sijakuzoea unaongea hivyo, hebu kaza sauti. Ongea kwa nguvu.
Sawa.
Ongea kama unavyoongeaga.
Ahadi ni deni. Nikupongeze.
Ongea, paza sauti.
Nikupongeze.
Angalia kamera.
Haya, nikupongeze. Umeshinda, ulikuwa bora leo. Umecheza vizuri na umedeserve kushinda.
Sasa naomba nikuulize. Wewe kila siku unanipongeza mimi, leo lini unataka mimi nikupongeze?